Mtazamaji, nalikunjua rasmi jamvi la mchipuko wa habari na K24, nikitumai kwamba umekuwa na wikendi isiyokuwa na bugdha popote pale unapotegea runinga yako. Karibu ni kupasha yaliyojiri. Mimi ni Grace Mboro. Naam, kampeni za eneo bunge la Starehe zimepamba moto huku muda ukiendelea kuyoyoma kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika. Na Jumapili ya leo, mbunge wa zamani wa eneo hilo Maina Kamanda alizuru maeneo tofauti katika jitihada za kuwavutia wapiga kura wengi iwezekanavyo upande wake. Kamanda ambaye alihudhuria ibada ya Jumapili katika kitongoji duni cha Mathare aliwashauri wakazi kujitenga na wanasiasa wanaohusisha uongozi wao na ukabila.
Takriban juma moja tu kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Starehe, wawania wanaendelea kujikaza kisabuni kuwavutia wapiga kura wengi iwezekanavyo upande wao. Aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Maina Kamanda alitumia muda wake mwingi hii leo katika hafla mbalimbali za makanisa katika kitongoji duni cha Mathare Area 4. Na ni hapa ambapo Kamanda alimkashifu vikali mbunge aliyebanduliwa Margaret Wanjiru kwa kukosa kuanzisha juhudi zozote za maendeleo licha ya kiasi kikubwa cha fedha zilizotengewa ustawi wa eneo bunge hilo.
Pesa ya wale watu ambao ni wazee inapeanwa, na hiyo pesa hupitia kwa miradi ya mjumbe. Kwa hivyo usije ukafikiria hiyo pesa ni ya, kama kuna wale mama wazee, hiyo pesa hata saa hii nasikia haikuji, sijui hata nayo ni kukuliwa inakuliwa. Nikikuja pesa ya wale kina mama na wazee ambao imepitishwa na serikali, ni lazima wawe wakipata, na wale ambao wanapata, usije ukasema hiyo pesa ni ya mtu binafsi.
Kamanda aliyekuwa waziri wa michezo anamshtumu Askofu Wanjiru kwa kuwatelekeza watu wanaoishi mabandani ambao pia anasisitiza wanahitaji huduma muhimu.
Mambo yetu ya Starehe inaenda kwa kanisa moja, na nyinyi mnajua ni gani. Ni kweli, iwe ni CDF ni kanisa moja, iwe ni basari ni kanisa moja. Kwa hivyo tunataka mambo yetu ya mambo ya maendeleo itoke kwa kanisa fulani nje kwa wananchi wa Starehe, na vile vile ienee mpaka kwa makanisa yetu yote katika eneo yetu ya Starehe.
Kamanda alielezea matumaini yake kuwa atafanikiwa kunyakua ushindi wakati wa uchaguzi mdogo.
Mimi nitaingia na kura za watu wote wa Starehe, na ndiyo itatuunganisha. Kiti hii itatuunganisha makabila yote, na ukabila ambao umekuwako Starehe tunaumaliza tarehe 20. Hatutakuwa na ukabila katika Starehe yetu.
Tukiwemo mumo humo Starehe, mwania wa tiketi ya na Kenya Jackson Mwangi alikuwa katika kanisa la Redeemed ambako aliwahimiza waumini kumpigia kura kama mbunge wao, akisema kuwa ana uwezo wa kusimamisha vilivyo rasilimali za eneo bunge hilo.
Nitaweza kutatua shida zao kwa sababu shida zao nazijua. Mwanzo kabisa shida zao sana ni insecurity na kitu tunaita unemployment. Kwa hivyo nitasolve hiyo shida.
Jackson ambaye anainuka kisiasa atakabiliana na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Maina Kamanda anayewania kiti hicho kwa tiketi ya PNU na Margaret Wanjiru wa ODM.
Naam, na zaidi ya wazee 2700 kutoka wilayani Mbeere wakiongozwa na mbunge wa Siakago Lenny Kivuti wanatoa wito kwa serikali kubadili jina la kaunti ya Embu na kujiita kaunti ya Embu Mbeere. Akizungumza na waandishi wa habari, Kivuti ameeleza kwamba viongozi hao wameafikiana kubadili jina la kaunti ya Embu ili kuhakikisha usawa katika maendeleo ya eneo hilo.
Wasomi na wazee kutoka jamii ya Mbeere wameafikiana kwa kauli moja kubadili jina la kaunti ya Embu ili kuimarisha usawa katika maendeleo.
The name Embu County may remain in the books of the Constitution, but we as a people are going to be referring it as Embu Mbeere County. All the elders in Mbeere have accepted the Leaders Forum for Embu Mbeere Leaders Forum, which has been there for the last 2-3 years, has also adopted that resolution.
Viongozi hao wanadai kuwa eneo hilo limetengwa katika msingi wa kimaendeleo, hivyo basi ni vyema kulipa jina jipya. Hata hivyo, wameahidi kuhakikisha kuwa hawapotezi asili yao.
And Wazees have resolved that they will coexist together as one community, and the new dispensation of growing our Embu Mbeere County will be done in a no inclusive manner.
Eneo la Mbeere linasemekana kuwa na rasilimali nyingi zaidi ikilinganishwa na Embu, haswa ikiwa ni pamoja na stima. Hivyo basi ipo haja kwa usawa katika utoaji rasilimali katika eneo hilo. Diana Mwangi nikiripotia Mchipuko wa Habari.
Kwingineko, biwi la simanzi lilitanda wakati wa mazishi ya watu wanne kutoka familia moja katika kijiji cha Kandogo wilayani Kisumu Magharibi. Pamela Achieng mwenye umri wa miaka 38 na wanawe watatu waliuliwa kwa kukatwa katwa na mumewe kufuatia mzozo wa kinyumbani. Miongoni mwa waliohudhuria mazishi hayo ni pamoja na waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o na kamishna wa tume pitilizi ya ukaguzi wa mipaka Rosa Buyu. Wawili hao walisisitiza umuhimu wa kutekeleza katiba mpya kama nguzo muhimu ya kulinda haki za kibinadamu nchini.
Majuma machache yaliyopita, wengi walibaki vinywa wazi baada ya mtu kumuua mkewe na wanawe watatu kufuatia mzozo wa kinyumbani katika kitongoji duni cha Nyalenda wilayani Kisumu. Wanne hao wamezikwa katika kaburi la pamoja mjini Kisumu. Miongoni mwa wale waliohudhuria mazishi hayo ni pamoja na waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o na Rosa Buyu ambaye ni kamishna wa IIBRC. Wawili hao wamekemea vikali kitendo hicho, wakiongeza kuwa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Takuwa na nguvu kushika yule ambaye anaenda kinyume cha sheria, hasa kuhusu haki ya watoto na wakina mama, kwa sababu ni hao watoto na wakina mama ambao ni vulnerable part of the community.
Violence emitted on any human being is outlawed. And even if you are a woman, even if you are a child, you have a place to run to because of violence.
Waziri alitoa wito kwa wabunge wenza kujishughulisha zaidi na utekelezaji wa katiba mpya kinyume na kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Anatoa wito kwa wananchi kuwa wavumilivu na kuwapa viongozi muda kutekeleza katiba mpya.
Watalii, watu ambao wanaweza kungoja mpaka tupate sheria kutekeleza katiba, lakini tuanze leo kufanya kampeni. Mimi nataka kuwa seneta na gavana na sheria bado, ni kama kupanda miti kutoka juu kufika chini. Lakini kama kawaida, ukitaka kupanda miti unaanza hapa chini kuenda juu, ama sivyo?
Kamishna huyu wa tume pitilizi ya kukagua mipaka Rose Buyu anawahimiza wabunge kuhakikisha kuwa katiba mpya imetekelezwa kikamilifu ili kulinda haki za watoto dhidi ya matukio kama yale ya baada ya uchaguzi uliopita.
We must make sure, Bwana Waziri, that this constitution is implemented to the letter. Look at all these women. They have nowhere to go. But the constitution must protect them as human beings.
Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa serikali kuwalinda wasiobahatika katika jamii na kuwachukulia hatua wote wanaokiuka haki za kibinadamu.
Hii kitu ambayo imetendeka ni kitendo sio ya haki kwa binadamu, na ningeomba kwanza sheria ambayo inaweza kulinda kama wamama, ambapo kitu kama hiki kikitendeka, mtu anaweza kuchukuliwa sheria aina gani?
Spika wa Bunge Kenneth Marende, ambaye pia ni kinara wa chama cha wabunge kutoka Jumuiya ya Madola, ameelezea matumaini yake kwamba Kenya itaweza kujipigia debe wakati wa kongamano la juma moja litakalowaleta pamoja zaidi ya wabunge 900 kutoka mataifa wanachama. Akizungumza siku moja tu kabla ya kufunguliwa rasmi kwa kongamano hilo, mwenyekiti wa CPA Mohamed Shafi Abdalla ameeleza kwamba wataangazia zaidi mikakati ya kuinua kiwango cha elimu katika mataifa wanachama.
Kongamano linalosubiriwa kwa hamu na ghamu la wabunge kutoka Jumuiya ya Madola litang'oa nanga kama ilivyopangiwa hapa jijini Nairobi. Spika wa Bunge Kenneth Marende, ambaye ni kinara wa muungano wa CPA, anasema kuwa maandalizi ya kongamano hili yanaendelea shwari. Marende anasema kuwa Kenya bila shaka itachukua fursa hii kujipigia debe, haswa baada ya jina la taifa hili kuchafuliwa pakubwa kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita.
We expected that we will use this as an opportunity to showcase Kenya, to demonstrate to the rest of the world what our ability and capacities are, particularly coming against the backdrop of the promulgation of the new constitution.
Kongamano hili linatarajiwa kutumiwa kama jukwaa la kujadili masuala kadha wa kadha yakiwemo yale ya kawi na mazingira. Lakini swala tata la kukabiliana na umaskini miongoni mwa mataifa wanachama ndiyo ajenda kuu. Mwenyekiti wa kongamano hilo ambaye pia ni waziri wa ustawi wa maeneo ya mashambani nchini Malaysia, Mohamed Shafie Apdal, anasema kuwa wanaangazia zaidi kuinua kiwango cha elimu kama nguzo muhimu ya kupiga vita umaskini.
It was extremely difficult to overcome the questions of issues of poverty, where it is happening in most of the rural areas. And we enhance the educational system in Malaysia because we believe that through producing the human resource, that we will be in positions to exploit the natural resources, the limited natural resources that we have. For example, like when you talk about oil.
Lengo kuu la kongamano hili ni kupiga jeki demokrasia katika mataifa wanachama, kumaanisha kuwa mataifa wanachama yanayokiuka sheria zilizowekwa yatachukuliwa hatua, japokuwa huu huwa ni uamuzi wa mwisho baada ya demokrasia kutumika. Katibu mkuu wa muungano huo wa CPA Dr. William Shija anasema kuwa uamuzi utakaoafikiwa baada ya kongamano hilo la juma moja utakuwa busara na utasaidia pakubwa kushughulikia masuala yaliyoangaziwa zaidi.
We look forward to a serious course of discussions. Indeed, through those topics, we are likely to arrive at certain maybe recommendations to be taken back by individual members and also by branches who have attended. In the future, we are likely to be giving what we may call resolutions, but we haven't reached there yet.
Kongamano hilo linatarajiwa kuwaleta pamoja zaidi ya wabunge 900 na maafisa wengine wanaohudumu katika majengo ya bunge kutoka mataifa tofauti. Tayari wabunge 250 wamewasili humu nchini. Kongamano hilo litafunguliwa rasmi mnamo siku ya Jumanne na Rais Mwai Kibaki. Silvan Mbatu, Mchipuko wa Habari.
Na mpenzi mtazamaji, nitapunga hewa lakini nakusihi usibanduke hapo ulipo, kwani kapu letu bado halijakauka. Naam, na tukirejea humu jijini Nairobi ni kwamba shughuli za usafiri zilitatizwa kwa muda mtaani Githurai baada ya wahudumu wa bodaboda kuandamana wakilalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo. Wahudumu hao walifanya maandamano mitaani huku wakiwa wamebebea mabango na kufanya maombi katika eneo ambalo mwenzao anadaiwa kuuliwa na kupigwa risasi na majambazi waliojidai kuwa wateja. Aidha, wanamshutumu afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo kwa madai kwamba analaza damu katika kudumisha usalama katika eneo hilo.
Zaidi ya wahudumu 300 wa bodaboda walisusia kazi na kufululiza mitaani wakilalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo, hasa nyakati za usiku.
Hatuna usalama kabisa, hatuna usalama Githurai.
Kama jana usiku kuna jamaa wetu alidungadungwa na visu jana jioni akinyang'anywa pikipiki, na wiki iliyopita kuna wawili walijeruhiwa vibaya. Mwezi uliopita kuna wengine walikuwa wamelazwa hospitalini. Sasa saa hii tumepoteza mwingine. Sasa sisi tumeshangaa,
Wanadai kuwa utovu huo wa usalama tayari umepelekea vifo vya wahudumu watatu wa bodaboda, huku wengine 30 wakijeruhiwa vibaya. Pia wanasema kuwa majambazi hao hujihadai kuwa wateja, huku wengine wakiwashambulia njiani.
Kwa hivyo wakati walikuja wakabebwa wakiwa wawili, mmoja akachukua pikipiki ingine na mwingine akachukua pikipiki ingine. Sasa wakaenda wakafika mahala pale, kulijitokeza majamaa wengine wanne ambao mwenye aliponea anatuambia walikuwa na AK47, walikuwa armed, ni watu walikuwa armed, walikuwa organized vizuri, na wakaweza kumuua huyu ndugu yetu. Wakajaribu kutoroka na pikipiki lakini haikuwezekana, ikashindikana.
tumepoteza wengine wawili nyuma yake kwa hii ajali ya kupigwa na kuuawa na watu wa kuiba pikipiki.
Kufikia sasa pikipiki 20 zimeripotiwa kuibiwa.
Kwa maana tumenyang'anywa pikipiki nyingi sana kwa mwaka huu. Kitu mwezi wa pili tulikuwa tumehesabu siku nyingine tukaona ni kama pikipiki 20 ambazo zimeibiwa, na kuna zaidi ya watu 10 ambao wamejeruhiwa vibaya.